Acts chapter 13, verses number 36. Acts of the Apostles. Acts chapter 13, verse number 36. Naomba tusome pamoja katika jina la Yesu. Tutasoma just that verse 36 only, na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. Wacheni tusome pamoja, one to go. For David, after he had served his own generation by the will of God, he fell asleep, was buried with his fathers, and saw corruption. Katika maisha yetu sisi wa Kristo, hakuna mtu ambaye ako uhai bila kusudi la Mungu. Hakuna mtu ambaye alikuja duniani hii asaidie watu wengine kuishi. Kuna watu ambao wajinga huongea wakisema ati sisi tulikuja kukalisha watu Nairobi hii, lakini hakuna mtu ambaye hana kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Na kwa hivyo kwa dakika ambazo zimesalia, ningetaka niongee kuhusu God's purpose for me. God's purpose. Kusudi la Mungu. Miaka kadhaa ambayo imepita, tunakumbuka jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Michael Jackson. Michael Jackson ni yule mwimbaji wa Marekani ambaye alijulikana na wimbo mmoja uliokuwa mashuhuri sana, ulikuwa unaitwa Thriller. Michael Jackson alipokuwa katoto kadogo, alikuwa mtoto mzuri sana wa Sunday school. Alafu akakuwa akaingia kwa the juniors, akaendelea kukua na akaingia kwa choir. Lakini kwa sababu watu wengi ambao ni talented, they never make it in life. Na ushike hapo, most of those people who are very talented does not make it in life wasiposikia. Akachomoka kanisani, na alipoenda duniani, wimbo wa kwanza aliouimba ukahit. Na alipohit, kwa sababu alihit na njia kubwa sana ulimwenguni mzima, Michael Jackson aliajiri madaktari 12 wa kumwangalia kila siku, kwa sababu alipanga kuishi miaka 150. Akaangalia kile kinaua watu ni hii na hii na hii na hii. Akaajiri madaktari 12 specialist. Huyu ni wa mifupa, huyu ni wa macho, huyu ni wa hewa, huyu ni wa mawazo, huyu ni wa moyo, huyu ni wa figo, huyu ni wa maini, huyu ni wa matumbo, huyu ni wa respiratory system. 12 walikuwa wanamwangalia kila asubuhi. Kitanda cha Michael Jackson kilikuwa kina regulate oxygen in case hewa ile sio fresh asuffocate. Alikuwa amewekewa kitanda chake oxygen regulator. Michael Jackson alikuwa na watu wa kumfanyisha tizi inaitwa exercise and workouts 15. Wakati mmoja ana manicure mguu, mwingine anapiga inaitwa aje ile ya mkono? Haya, manicure. Yaani mwingine akiguzaguza miguu, mwingine anaguzaguza mikono, mwingine anaangalia nywele yake vile inakaa. 15. Michael Jackson alikuwa na watu 100 wamewekwa kando in case ogani yake moja ifail, yule anatolewa anawekwa, na hao watu wote alikuwa anawalipa ili aishi miaka 150. Mwaka wa 2009 Michael Jackson alikuwa na a very big concert kule Europe, lakini daktari Huyo jamaa hakuwa analala. Sasa ilibidi anadungwa dawa alale at least masaa 2. Hawa watu unaona wakiwa na majini makubwa makubwa hawalalangi, wako na mastress kutoka hapa imemalizikia Naivasha. Sasa lazima angedungwa dawa ili alale for 2 hours aweze kwenda kule kuperform. Daktari akamdunga vile amezoea, lakini baadaye inasemekana ati ilikuwa overdose na moyo wa Michael Jackson ukasimama. Madaktari wakaitwa, wale madaktari wakubwa wakubwa, lakini hakuna mtu alifufua hiyo moyo ya Michael Jackson, na Michael Jackson akaangamia, akakufa. Inasemekana siku ya mazishi yake, watu wale ambao walikuwa wana watch hiyo mazishi yake worldwide, watu walikuwa wana follow hadi Google ika crash, Twitter ika crash, MP ika crash, Instagram ika crash, every social platform crashed, kwa sababu watu zaidi ya bilioni 2 walikuwa wana watch hayo mambo ikiendelea. But that man did not fulfill the purpose of God in his life, because he was not created to please the world. He was created by God to fulfill the purpose of God in his own generation, to bring men and women in the kingdom by his extraordinary voice. Watu wa Mungu, kufanikiwa katika maisha haya sio kusema unatimiza kusudi la Mungu. Kuwa una maarufu sio kusema unatimiza kusudi la Mungu. Kuwa wewe ni famous, kuwa na pesa mingi, kuwa wewe uko na influence, sio kusema ya kwamba unatimiza kusudi la Mungu. Lakini kila mtu ambaye aliumbwa na Mungu wa mbinguni ako na kusudi, na Mungu ako na expectation kwako utimize kusudi lake katika kizazi chako. Who are you? Who are you? Why are you alive? Wewe ni nani? Na kwa nini unapumua? Wakati watu wengine wako kwenye kaburi, wewe unapumua. Ni vizuri kila mmoja wetu ajiulize, kwa nini niko uhai? Kwa nini mimi bado ninapumua? Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Watoro aliimba akasema ya kwamba kuna watu waliteleza wakaanguka wakakufa, mimi nikaanguka kwa kishindo, lakini sikuangamia. Aliimba akasema ya kwamba kuna watu ambao walipata kitu kidogo wakaangamia, lakini wengine hata walikuwa kwa magari kagongana, lakini bado wako uhai. Kuna kusudi la Mungu. Wewe haupumui tu upumue, kuna kusudi la Mungu ambalo limekufanya uwe hai siku kama ya leo. But do you know the purpose of God in your very life, or are you living for the sake of living? Kuna watu ambao wanaishi wakule, lakini kuna watu ambao wanakula ili waishi. Sasa sijui wewe uko wapi. Kuna jamaa wakati tulikuwa secondary school tulikuwa tunamuita Mujogu. Mujogu alikuwa anakaa kama jina lake. Mujogu yeye alikuwa kile kikontainer cha omo, yeye hakuwa na sahani kama zetu. Alikuwa na kikontainer kingine kilikuwa cha omo, na yeye amevuta bangi, macho yake ni nyekundu, alafu anakuja ametupita kwa laini ya shule, anaenda mpaka pale anasema niwekee chakula. Akiwekewa ile kipimo sisi tunapima, anasema niongezee hii, siwezi shiba. Anaenda anafagia yote, alafu anakuja sio nipee kasosa. Yaani jamaa alikuwa anafagia na hakuwa na mwili kubwa, alikuwa anakula, lakini ni kwa sababu wengine wanakula waishi, lakini wengine wanaishi wakule. Think about that. Why are you alive? Wewe uko hai kwa nini? Kusudi la Mungu kwako ni gani? Ni nani ambaye Are you alive a day like today? Why are you breathing at time like this one? Why? Kwa nini uko uhai? Uko uhai upige biashara? Kwa nini uko uhai? Uko uhai utumikie bosi wako kazini? Kwa nini uko uhai? Uko uhai upendeze bwanako ama mkeo? Kwa nini uko uhai? Uko uhai utumikie wazazi wako? Kwa nini uko uhai? Uko uhai tu uishi, ama kuna kusudi, a specific purpose that God ordained you for, because you are not just alive for the sake of being alive. There is a purpose for you, and this is why you are alive at time like this one. Na ukiwa na kusudi, uelewe kusudi hilo, hautakufa kabla wakati wako. Mungu mwenyewe atakuchunga, Mungu mwenyewe atakuhifadhi hadi utimize kusudi la Mungu. Lakini usipoelewa, usipofahamu, ndiposa unaona watu wengine wameenda tu. Kusudi lako ni gani? Kwa nini uko uhai? Kwa nini Mungu amekupea afya? Kwa nini Mungu alikupea hiyo smile uko nayo? Kwa nini Mungu alikupa hiyo shortness ama hiyo urefu ama ako ka blackness ama hiyo ubrowness? Vile unavyotembea ni sababu Mungu anataka utimize kusudi lake katika kizazi chako. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 17:29 hapo 28 ya kwamba Daudi akaambiwa na babake awache mifugo kule alikuwa anawalisha, apelekee mabradha zake chakula kule kwenye vita. Na maandiko inatuambia ya kwamba alipoenda kule ambapo mabradha zake walikuwa wanakusanyika ili wapigana na Wafilisti, alipokuwa anaongea na wao, ati kukatokelezea jamaa mmoja ambaye anaitwa Goliath. Goliath alipochomoka, maandiko inasema tu Waisraeli wakainuka na wakakaa kama wanataka kutoroka, lakini Biblia inasema Daudi akauliza, "Who is this?" Na atafanyiwa aje atakaye angamiza huyu adui wa Israeli Goliathi? Biblia inasema Eliab akamsikia akiuliza maswali, akamwambia, wewe uliacha mifugo wadogo wa baba yangu ulete kiherehere hapa. Kabla uambiwe ya kwamba una kiherehere, hautaelewa kusudi lako. Alikuwa na kitu tofauti, ndiposa unaona amerushwa na huko. Wakati nabii anakuja kuteua mfalme, Yese anasema kijana yangu wa kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hata amesahau huyo mwingine. Anaulizwa na nabii, ni hawa tu. Kuna kengine hakako kwa mawazo yake, kuna kengine, kwa sababu kulikuwa na tofauti. Lakini wakati Daudi alikuwa kule akisema, Samueli akasema mumwagiliwa mafuta wa Mungu ndiye huyu. Na alipokuja, historia inasema wakati huyu wa kwanza alikuwa Samueli ameinua pembe amumiminie mafuta, mafuta ilikwamia kwa pembe, ilikataa kutoka kwa pembe, ilikwamia. Na nimewaambia si Biblia, ni Bible history. Ilikwamia kwa pembe, haikutoka. Na Mungu akaongea na Samueli akamwambia, mimi sio kama nyinyi, mnaangalia juu, mimi naangalia moyo. Daudi akaja, mafuta ikamiminwa, na Bible inasema Roho Mtakatifu akamjaza kutoka wakati huo. Kusudi la Mungu, yeye hata alipopakwa hakuanza kusema mimi ni mfalme, alirudi kwa kichaka. Saa hii si mtu anavuruga kila mahali, ni Mungu amesema, Mungu amesema. Mimi sitaki kujua. Ni Mungu amesema. Hapana pastor, tafadhali, lazima pia mimi unigawie ibada zangu kwa mwezi. Ni Mungu amesema, si wewe, ni mimi. Daudi alirudi kwa kichaka, lakini alikuwa na kusudi. Anapokuja sasa, anauliza kwa brother yake, is there not a cause? Kwani hakuna kusudi? Mimi nilizaliwa kwa sababu ya jamaa huyu, mimi nilitengwa kwa sababu ya jamaa huyu, nilichukia.
Inua mkono, sema mimi nina kusudi, mimi nina kusudi na nitatimiza kusudi. Say what I'm saying. Mimi nina kusudi na nitatimiza kusudi maishani mwangu. Kile kinakufanya upitie ni kwa sababu uko na kusudi la Mungu. Posa unaona hakuna watu wengine wanainukiwa kwa plot, ni wewe tu. Ni kusudi inafanya. Kule umeolewa, wake wa mabrothers wa bwana yako hawachukiwi na mama yako in law, lakini wewe hataki kukuona. Inaitwa kusudi. Kile kinafanya uone ya kwamba saa zingine ndoa yako inatingizwa tingizwa ni kwa sababu ya kusudi. Kile kinakufanya uone kuna uchungu fulani unaopitia inaitwa kusudi. Wakati Mungu alikuwa anatengeneza Daudi atimize kusudi, alimtengeneza kwa uchungu. Purpose. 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 Wakati nilifukuzwa kwetu, na sikufukuzwa kwa sababu nilikuwa mkatili, nilifukuzwa kwa sababu nimetoka kanisa kule, wazazi wangu walikuwa wanashiriki, nikasema mimi nataka kwenda Kamai Maige. Nikafukuzwa kwetu kwa sababu ya kusudi. Nimepitia uchungu kwa sababu ya kusudi. Tulioana na mke huyu wangu tukakaa miaka mingi bila mtoto kwa sababu ya kusudi. Nakumbuka tukiwa na hapa, sijui ni wale tulikuwa nao, watu wa Mungiki wamekuja na wanataka kubomoa kanisa, na sisi tuko kanisani. Tuko kanisani ndani, lakini kuna watu wamekuja na mapanga wanagonga gonga kanisa, na sisi tunaendelea na ibada kwa sababu ya kusudi. Believers, I want you to know this. The reason you have been going through pain is because there is a purpose within you. Wakati Moses alikuwa anasema ya kwamba kuna wakati alikuwa analala saa 5 ya usiku, alafu saa 10 inabidi aamuke afanye kazi, na hata pesa alinyang'anywa, inaitwa kusudi. Wakati kusudi la Mungu liko juu yako, katika preparation area lazima utakipitia. Kuna mambo hautayaelewa, lakini itakuja. Sio ya kufurahia, ni ya kuchukia, ni ya machozi, ni ya kukutenganisha na watu, inaitwa kusudi. Daudi akasema, kwani hakuna kusudi? Na Biblia inasema akapelekwa mpaka kwa mfalme, akasema, this man that is defiling the God of Israel, I'm ready to go and fight and kill him. Akasema, na leo hii nitapeana nyama zake kwa ndege wa angani. Sauli akamwangalia, akashindwa, huyu kijana na yeye ni nini mbaya na yeye? Biblia inasema alimuuliza, whose son is this? Hakuuliza wewe unaitwa nani, aliuliza Joab, Joab, huyu ni mtoto wa nani? Ningetaka mjue wewe uko kama baba yako, wewe hauwezi kuwa tofauti na baba yako. Na vile mimi sijui kushindwa, haufai kushindwa, haufai kushindwa, haufai kukwama, haufai kukaa kama wewe umekata tamaa. Ikiwa mimi nimejipata nikisema kuna tumaini na hakuna tumaini, nimekuwa nikisema hapa kuna njia na hakuna njia, so should you be. Never give up, never say die, never throw away your towel. Lazima usimame useme mimi ni mtoto wa mzee na mimi nitaendelea in the name of Jesus. I don't know how to give up, I don't know how to surrender, because the genes that are in me are the genes of the Almighty God. Na anasema I can do all things through Christ who strengthens me. Lazima ujielewe wewe ni mtoto wa nani. Inaitwa identity. Inaitwa identity. Sauli alikuwa anataka kujua identity ya Daudi ni nani? Identity. Wewe identity yako ni baba yako, na tulisoma Warumi 8, Bible inasema ya kwamba we are sons, we are sons. Galatians.
Katika ufalme huu sisi sio machokora, tuko na baba yetu anayetuchunga, anayetuangalia, anayetuhifadhi, anayetuchunga, anayetuangalia na jicho la neema. We are not alone. We got a father. We have an identity. Kwa sababu ya kusudi, Daudi akaambiwa na Sauli, chukua mavazi yangu ende upigane vita nayo. Na mavazi hayo Sauli alikuwa imekataa kumsaidia. Wanajeshi hao wengine hawakusaidika, walisaidika wakati Daudi alisema mimi siwezi fanya kitu na maguo haya, akayatoa. Alafu akaambia mfalme, mimi ninaenda. Naye mfalme akamwambia go. Alikuwa anamwambia enda ukakufe, maana alikuwa amemwambia ya kwamba huyo jamaa amepigana kutoka utotoni wake. Daudi akaenda katika mto, hakuchukua mawe kwa barabara. Think about this. Hakuchukua mawe kwa barabara, alienda kwa mto akatafuta mawe, kwa sababu mawe ya mto ni mawe tofauti na mawe ya barabara, mawe ya shambani, mawe ya mahali pengine popote, hata kwale. Maana mawe ya mto imegongwa upande huu, inateremshwa kutoka juu, inagongwa kona hii, inaondoa hii sharpness, inaondoa hapa, inaondoa hapa, inakuwa mawe nzuri ya kwamba ukiirusha it will not miss the mark. No wonder you are going through pain. No wonder you are going through hardships. No wonder you are going through storms. Maana Mungu anataka aondoe kona hizi, anataka aondoe hiyo kiburi, anataka aondoe hiyo kujiona, anataka aondoe hivyo wewe unavyofikiria ya kwamba ndivyo inafaa, anataka aondoe. Hakuache ukisema it is by the grace. Anataka ubaki ukisema was it not the Lord who was on my side? I could have died, but I thank God because of the Lord. It is the reason you are going through pain, ili Mungu aondoe hizo makona, aondoe kiburi, aondoe kujipenda, aondoe self-centeredness. Wakati marafiki zako walikuzimia simu na ulikuwa unawahitaji, ni wakati wa Mungu aondoe hizo makona. Ulikuwa unahitaji brother yako akukwamue mahali akazima simu, ni Mungu ana deal na hizo corners. Kuna wakati ulifikiria ya kwamba pastor atakukwamua ama pastor ataniombea, ukapiga simu ukasikia iko mteja. Ni Mungu anaondoa hizo makona. Ukafikiria utakopa pesa mahali ili ulipe nyumba, ulipe huyo baadaye, akakataa. Ni Mungu ana deal na hizo corners
Mm-hmm. Yeah.
ili uwe jiwe nzuri ambalo likishikwa lirushwe lita achieve the purpose. My beloved in the Lord, you have a purpose. You have a purpose. You have a purpose. You have a purpose. Wewe uko na kusudi. Kusudi ni zaidi ya kuzaa watoto. Mimi niko na watoto wawili. Kusudi juu yangu ni zaidi na kuzaa. Kusudi juu yangu ni zaidi na kuhubiri. Kusudi juu yangu ni zaidi. Wewe pia kusudi lako lile Mungu anataka ulitimize ni zaidi ya ile biashara unafanya, ile kazi unafanya ni zaidi. You need to know and understand what is my purpose. What is my purpose? What is my purpose? Kuna wimbo uliimbwa 1985 katika lugha ile ya watu wa Central. Hiyo CD ndio ilikuwa inaimbwa, urorororo mwana tiga kulira, ukamunyonyi mwana tiga kulira baby nyukane gukane tiga kulira. Kwanza kuna wimbo ingine hapo ilikuwa inaitwa Firirida, ilikuwa kwa CD hiyo 1985. Firirida iliimbwa 1985. For the past one month nilikuwa ninaangalia Australia kwa harusi wakiina Firirida. Australia kuna government project ilikuwa inaendelea Isiolo, wakati ilikuwa inamalizika jana, walisema simama wakasema tuimbe Firirida, na hawajui Firirida ni kusema nini, lakini wanaiimba. Hivyo ni kusema huyo mzee aliimba nyimbo hizo miaka.
Are not late. You are not late. You are not late. Time is now for you to fulfill the purpose of God in your very life. You are not late. You are not late. Usione kama umechelewa, kwa sababu wale mlimaliza shule na wao wako na makwao, wako na magari. Wewe hauna makimbizano na mtu. Wacha lisi na mtu mwingine, wacha kukimbizana na watu. Hii ni maisha yako. Wewe kimbia mbio zako ukijua ya kwamba a time is coming when all things shall be well, says God. Usikufe moyo.
Amen.
Usikufe moyo. Usikufe moyo. Believers, God has not forgotten about you. You are still in the mind of God. Anasema in Jeremiah 29 verse 11 ya kwamba mawazo ninayowawaza ninyi ni mawazo ya uzuri na sio ya mabaya, ni mawazo ya kuwapa siku nzuri za usoni. Biblia inasema Isaia 3:10, the of the righteous it shall be well with them. Anasema in Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Church of God, it is not over until the Lord says it's over. You are not late. You are not late. Don't give up. You are not late. And God wants you to fulfill the purpose of God in your very life. Wewe uko na kusudi. Wewe uko na kusudi la Mungu. Uko na kusudi. Kuna kitu Mungu anataka ukifanye. Kuna kitu Mungu anataka ukifanye. Juma hili nawapa kazi ya kuomba Mungu, ukimwambia Baba, nataka nieleze Bwana, nifunulie, nijue kusudi langu katika kizazi hiki, nijue kusudi langu katika kizazi hiki. Wacheni tusimame na miguu yetu as we pray, each one of us. Oh God, I pray that I want to know and understand the purpose of God, thy purpose, O Lord, thy purpose, O Lord. Siri yako ya kuishi miaka mingi ni hiyo purpose ukielewa. The joy in your life ni uelewe hiyo purpose yako.